Sijui utakumaanisha nini rafiki yangu Moses, andika upya afu mimi nitasoma. Lakini pia nimekuona Liyapenda Masawe anatupata vizuri kabisa kutoka mjengoni hapa yetu, anapenda sana kuitwa Fundi Masawe, yuko na Manga mpakani maeneo ya asilia. Nimekuona pia Absalim Hamisi anafuatilia vizuri kabisa Super Breakfast pamoja na Kashasha Edward Sanga. Sasa anasema kaka, huyo wa CCM anaongea sana, hataki maelewano. Sasa wewe Kashasha Sanga utaniambia huyo mtu wa CCM leo umemsikia wapi? Wachonga ngenga leo alikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ACT Wazalendo. Kwa hiyo utaniambia hapa ngenga umeichongea wapi? Haya, asante pia Aisha Kaumbe na wengine wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Saa 1:31, miongoni mwa mambo ambayo pia tutatazama leo ni dunia ipo kwenye msiba mkubwa kabisa. Msiba mkubwa, kifo cha Papa Francis ni miongoni mwa viongozi wakubwa duniani. Ukitaja viongozi wakubwa duniani pia unamtaja Papa Francis na mchango wake mkubwa, lakini ni kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Lakini si tu kwa Wakatoliki ndio kiongozi wao, ana mchango mkubwa hapa duniani kwa sababu yako mambo ya kidiplomasia pia huwa anazungumza. Na mimi nilikuwa napitia jana historia yake mchungu.
Mm.
Watu walikuwa wanamtaja kama miongoni mwa alama za ushindi ambazo ameziacha ni namna ambavyo yeye pia alikuwa anaamini kwenye diplomasia.
Mm. Mm.
Ukilinganisha na viongozi wa kanisa kuu Katoliki wengine waliopita ambao wao walisimama kwenye misingi ya imani na dini, Papa Francis alipiga hatua mbele zaidi kuwa mpatanishi.
Mm. Mm. Mm.
Amezungumza mara nyingi sana kuhusu amani na hatua ikaenda mbele. Yani kuna migogoro inatokea, unakuta viongozi hao wameenda kukutana na Papa Francis. Sasa kidiplomasia kwanza inamaanisha nini?
Mm.
Ni kweli sisi ndo tunaona kwa nje au ni kweli alikuwa amejijengea msingi huo? Nyie pia kwenye diplomasia mnauona mchango wake mkubwa kiasi hiki?
Yes, kidiplomasia ni kiongozi ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwa diplomasia ya kimataifa, na kama ulivyosema kwamba alikuwa akitoa matamko mbalimbali katika masuala ambayo kimsingi yanaendelea duniani. Kwa mfano amekuwa akitoa masuala kwa mfano ya vita duniani, kwa mfano vita vya Ukraine, vita vya Palestina.
Palestine.
Yes, amekuwa ni mpatanishi wa kimataifa. Kwa mfano inakumbukwa ile mwaka 2014 Marekani na nchi ya Cuba walivunja ubalozi takriban miaka 50, lakini kwa ushawishi wa Papa akaweza kuwakutanisha viongozi wa Marekani na viongozi wa Cuba kuweza kurudisha ule mahusiano ya kidiplomasia.
Cuba, yeah.
Lakini vile vile jana nimetazama kwa mfano kiongozi wa taifa la Palestina Mahmoud Abbas anamtaja kabisa kwamba Wapalestina wamepoteza kiongozi rafiki na kiongozi wa kweli katika nchi ya Palestina. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi ambaye anapigania makundi ya watu wanyonge ukitazama. Na hata ukitazama jina lake Kisa, unajua kuna historia ya kanisa Katoliki, hata majina ya mapapa wanachagua wao.
Yeah. Wanachagua wao.
Na kwa mfano jina lake la Francis linawakilisha unyenyekevu, inawakilisha upole. Yes, kwa sasa amekuwa ni sauti ya wanyonge, amekuwa ni sauti ya walionewa.
Upole.
Na vile vile kutazama, anatajwa kama kiongozi ambaye alikuwa ana ushawishi mkubwa katika kuhakikisha kwamba dunia inatunza mazingira. Katika vikao vingi ambavyo amekutana na vijana duniani na kuna vikao vingi ambavyo amekutana na amekuwa akihutubia kuna G7, kuna G20, kwenye baraza la Umoja Mataifa mwaka 2015 alivyohutubia kwenye bunge la Marekani. Amekuwa na ujumbe kwa mfano wa amani, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na amani, lakini vile watu wanatunza mazingira. Na mwenyewe kwa kauli yake anasema wazi kabisa kwamba lazima tuweze kutunza mazingira ili tuweze kutengeneza dunia mahali salama zaidi pa kuishi.
Pawe salama zaidi.
Kwa hiyo kuna hoja nzima ya kidiplomasia, kama unavyojua kuna sheria za kimataifa, Vatican huwa ina sifa ya sura ya nchi. Kwa sababu ndani ya Italy, Italy ni nchi, lakini kuna Roma ambao ndo makao makuu ya kanisa Katoliki, afu na Vatican.
Ya kanisa Katoliki kuna Vatican.
Kwa hiyo kuna kanisa Katoliki, Vatican kuna sheria za kimataifa, ni mwanachama wa kudumu wa Umoja Mataifa katika nchi 185, lakini vile vile imekuwa ikiwa na balozi mbalimbali. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wakienda kuonana naye anakuwa anapata hiyo hadhi ya kiongozi wa kiongozi wa kanisa Katoliki na kiongozi wa nchi.
Kama nchi
Lakini kama unavyojua kanisa Katoliki limekuwa na ushawishi mkubwa sana duniani Karne na karne.
kabisa.
Limekuwa lina ushawishi kuna diplomasia, limekuwa lina ushawishi katika uchumi, limekuwa lina ushawishi katika maendeleo ya ulimwengu. Kwa hiyo kifo chake ukiona kwa mfano kimeweza kuwaibua viongozi mbalimbali wa kidunia kuweza kumzungumza kwamba kiongozi ambaye ameweza kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo huu ni msiba mzito, na kutokana na taratibu za Kanisa Katoliki ndani ya siku 20 tunatarajia kuwa na papa mpya kuongoza Kanisa Katoliki.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi wachache kutoka ukanda wetu huu ambao wamepata pia nafasi ya kukutana na kufanya mazungumzo na Papa Francis.
Ya kukutana naye mwaka jana.
Inatuweka wapi kwenye nafasi kama ile kiongozi wa nchi kukutana na kiongozi huyo mkubwa duniani?
Ni heshima kisa, kwa sababu unajua Papa ni kiongozi ambaye anaheshimika sana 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 duniani. Kwa hiyo kiongozi wa nchi, kwa mfano Mheshimiwa Rais alivyopata nafasi ya kukutana naye, inakuonyesha kabisa kwamba diplomasia ya Tanzania imekuwa ikipaa zaidi hadi kuna taasisi kubwa na taasisi kongwe kama Kanisa Katoliki. Kwa hiyo kukutana naye, kutazama kwa mfano, ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa diplomasia ya kimataifa, na hiyo inakuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais sio kwamba alikuwa anafanya diplomasia ya uchumi, kwa maana kwamba kushirikiana Tanzania na nchi nyingine, lakini vile vile amekuwa akiweza kuunganisha Tanzania na taasisi kongwe kama Kanisa Katoliki. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa sana la kihistoria, na hata ukiangalia salamu za Mheshimiwa Rais anamtaja kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki, kiongozi ambaye ni mnyenyekevu, kiongozi ambaye alikuwa anapigania mustakabali mwema wa dunia. Lakini vile vile kisa kwenye taratibu mbalimbali za Kanisa Katoliki za kisheria ni kwamba Papa ni kiongozi ambaye huwa hakutani na viongozi ambao wanaingia kwenye uchaguzi takriban miezi 18. Kwa hiyo viongozi wengi, yes, viongozi wengi wanakutana naye kabla ya kuingia katika uchaguzi.
Kwamba ushawishi
Kwa sababu kama unavyojua Kanisa Katoliki lina watu takriban bilioni 1.3 ambao wanaamini katika Katoliki.
duniani.
Kwa sasa ukikutana naye kiongozi ambaye anaingia kwenye uchaguzi, inaweza kapelekea ushawishi wewe kuweza kushinda. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba ni kanisa ambalo limekuwa limeweka utaratibu wa muda mrefu zaidi katika kushughulikia masuala ya diplomasia, masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi. Lakini inatajwa Kanisa Katoliki kama ni kanisa ambalo lina mtandao mrefu zaidi wa kidiplomasia. Kwa mfano, wana mashirika yao makubwa ya kufanya kwa mfano wanasema hizi upelelezi, ujasusi, kuangalia kwamba namna gani dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Lakini vile vile Kanisa Katoliki limekuwa likitoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya kibinadamu. Kwa mfano tazama, wamekuwa wakijenga shule, hospitali kwa mfano, kuwahudumia watu ambao kimsingi hawajiwezi.
Kabisa. Hospitali.
Lakini vile vile ukiangalia Papa Francis maisha yake ni kwamba amekuwa alitembelea kule nchi mbalimbali. Kwa mfano mwaka 2019 alienda kule Sudani na aliwabusu wale viongozi kwamba ni ishara ya kuwaomba, jamani, watu wanakufa, watu wanafariki, tusitishe haya mapigano.
Ndio. Sitishe.
Lakini vile vile alienda kwa mfano katika nchi ya Kongo ukitazama. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ukimtazama anasadifu jina lake mwenyewe ambalo kimsingi amelichagua, unyenyekevu, upole na kuwahudumia watu ambao wasiojiweza.
Francis. Haya, asante pia kwa Moses Owino, anatoa mkono wa tanzia kwa Wakatoliki. Kifo ni kama umande lichomozapo jua halina budi kutoweka. Huyu ni Ustadh Musa akitoa pole hivyo, na mimi pia naungana naye kutoa pole kwa Wakatoliki wote duniani kwa msiba huu. Sasa hii ni makala maalum wakati tunaendelea kuzungumza hapa na Mchungu kuhusu msiba huu mkubwa duniani. Tumsikilize Selemani Nambimbi ametuandalia na kuiangazia makala hii kwa kina. Huyu hapa.
Ni Aprili 21 mwaka 2025, taarifa ya huzuni kubwa imetikisa ulimwengu wa waumini wa Kanisa Katoliki na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Baba Mtakatifu Papa Francis ametangazwa kufariki dunia. Leo kwenye Lenzi tunazumu maisha ya mtu huyu, si tu kama kiongozi wa kanisa, bali kama mtu aliyegusa maisha ya wengi duniani kupitia unyenyekevu, busara na misimamo ya kipekee.
Papa Francis ambaye jina lake halisi lilikuwa Jorge Mario Bergoglio alizaliwa nchini Argentina. Kabla hajaitwa katika maisha ya kitawa, aliwahi kuwa mfagiaji, mlinzi wa usiku na hata kushiriki dansi maarufu ya tango, jambo ambalo si wengi wanalijua. Alikuwa kijana mwenye ndoto nyingi, lakini pia aliwahi kuugua hadi kuondolewa sehemu ya mapafu yake, jambo lililompa mtazamo wa pekee kuhusu mateso ya mwanadamu. Haya yote yalimwandaa kwa nafasi kubwa kabisa katika dunia ya kiroho, ukuhani wa Papa. Akiwa Papa, Francis hakuwa kama walivyotarajiwa. Alikataa mapokeo ya kifahari ya Vatican, akachagua kuishi kwenye jumba la kawaida, kupika mwenyewe na kusafiri kwa magari ya kawaida. Alichagua kuwa karibu na wanyonge na mara kadhaa alitoa misimamo iliyotikisa dunia. Alikemea ukosefu wa usawa, alitetea haki ya wakimbizi na akahimiza dunia kutunza mazingira kwa kauli yake maarufu ya kutunza mazingira si chaguo la kisiasa, ni wajibu wa maadili ya mwanadamu. Ingawa hakuwahi kuitembelea Tanzania, mahusiano ya Papa Francis na nchi yetu yalikuwa ya karibu, hasa baada ya ziara ya kihistoria ya Rais Samia Suluhu Hassan mwaka 2022 mjini Vatican. Katika mazungumzo yao waligusia nafasi ya mwanamke katika uongozi, mshikamano wa dini na umuhimu wa amani. Papa Francis alisifu ujasiri wa Rais Samia, akiandika mwenyewe barua ya pongezi iliyotajwa kama moja ya barua chache binafsi alizowahi kuandika kwa kiongozi wa Afrika. Haya ni baadhi tu ya mambo yasiyojulikana sana kuhusu kiongozi huyu wa kipekee. Alikuwa na urafiki wa karibu na Myahudi, wakifanya mazungumzo ya mara kwa mara kuhusu upendo, amani na ubinadamu. Aliomba radhi hadharani kwa niaba ya kanisa kwa wale waliotengwa au kuumizwa na taasisi hiyo. Alitetea huruma zaidi ya hukumu na upendo kuliko sheria. Leo dunia inamlilia, lakini pia inamkumbuka Papa Francis kama kiongozi aliyeacha alama isiyofutika. Alikuwa sio tu kiongozi wa kanisa Katoliki, bali sauti ya mabadiliko, aliyeamini kuwa ukuu si cheo, bali ni huduma kwa wanyonge. Ametangulia mbele ya haki, lakini ujumbe wake utaendelea kuishi milele na milele.
Wa mavumbini na mavumbini sote tutarudi. Haya ni miongoni mwa nyimbo hizi zinaimbwa sana kwenye misiba inayohusu waumini wa kanisa Katoliki.
Katoliki.
Ni makala maalum ambayo imeandaliwa na mwenzangu Suleiman Nambimbi ikitazama safari ya maisha ya Papa Francis, imeangazia alama ambazo ameziacha na mambo mengine mengi sana. Siku uchache tu kabla hatujaenda kumsikiliza Nambimbi, tulitazama nafasi ya Papa Francis kwenye diplomasia. Lakini kote ambako anatajwa, hata Mheshimiwa Rais pia kwenye pole yake pia ameandika mchango wake kwenye amani, lakini pia ametaja mifano mingi sana akitafuta amani. Si sawa kusema mrithi kwa sababu papa huwa harithiwi, Anapatikana papa mpya, hakuna mrithi wa papa. Ni nini tunaweza kukirithi sasa? Ni mambo gani ambayo nafahamu kila kiongozi wa kanisa Katoliki ana haki ya kuwa na mitazamo yake na namna ambavyo yeye atabeba jukumu hilo na busara na hekima zitakavyomuongoza. Yapi ambayo ya kujifunza ambayo unadhani yatakuwa muhimu kwenye uga wa diplomasia ya kuendelezwa ambayo imekuwa ni mfano Papa Francis kama ameonyesha mwanga?
Yes, moja ya sifa ya kuchaguliwa papa katika sifa nyingi, cha kwanza lazima uweze kuwa kardinali, tazama, lakini cha pili lazima uwe mbobevu kwenye siasa za kimataifa, international relation, kwa sababu kanisa Katoliki ni kanisa ambalo limekuwa likijihusisha na maendeleo ya kimataifa na uhusiano wa kimataifa. Kwa hiyo katika kuwa kardinali, kujua sheria za kanisa, kuwa mbobevu wa masuala ya kisiasa, lakini zaidi, zaidi sana ni kuwa katika mahiri kwenye mambo mbalimbali ya siasa za kimataifa. Kwa sasa kuna urithi wake, ukitazama ametuachia urithi namna gani dunia iweze kuwa na amani. Na kama unavyojua kabisa kwamba dunia sasa hivi imekuwa na insecurity, ukosefu wa usalama duniani. Tazama kwa mfano masuala ya vita kule Palestina. Tazama kwa mfano masuala kwa mfano ya vita kule Sudan, kwa mfano Israeli, Kongo. Kwa hiyo Papa Francis ukimtazama alikuwa anapeleka ujumbe wa amani na kuweza kuwatetea na kuwapigania watu wa tabaka la chini.
Ndio.
Kwa hiyo maoni yake kwa mfano hotuba zake kuhusu watu wa Palestina, kuhusu vita vya Ukraine, ni kiongozi ambaye anakuonyesha kwamba inasadifu namna gani alikuwa anaweza kuwiwa na dunia kuweza kuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Kwa hiyo kwa mfano moja katika hotuba zake ambazo alikuwa anazungumza pale Italy katika kile kikao cha G7 na viongozi wa G20 kutazama, aliweza kuwahusia lazima viongozi wa kidunia lazima wahakikishe kwamba dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Lakini vile vile tazama kwa mfano sera zake ambazo kimsingi alikuwa anazifanya kwenye mataifa ambayo yalikuwa na vurugu, machafuko ya kisiasa, mataifa kwa mfano ya Sudan, taifa kwa mfano la Congo, maoni yake kuhusu Palestina, kuhusu Ukraine.
Ndio.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kimtazama alikuwa anaelewa na kutambua diplomasia ya kimataifa. Na kama unavyojua kabisa kwamba diplomasia ya kimataifa maana yake ni kwamba ni mchakato wa ushirikiano kuweza kutafuta amani na kulinda maslahi mapana ya kimataifa, ikiwemo maslahi mapana ya dunia kuweza kuwa salama zaidi pa kuishi. Kwa hiyo hata hotuba zake nyingi kipindi alikuwa anazungumza alikuwa anabebwa na ujumbe wa amani. Lakini vile vile Kisa ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ni champion kwenye mazingira. Lakini vile vile ni champion katika kupigania haki, kupigania usawa na kupigania na kuwasemea watu wa tabaka la chini. Kwa hiyo kama atakavyokumbukwa na anavyotajwa na viongozi wengi, wengi wanamtaja kwamba ni kiongozi ambaye atakumbukwa kwenye dhana hizo mbili kubwa: unyenyekevu, kupigania haki, diplomasia ya amani ya kimataifa, lakini vile vile kupambania mazingira, kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi.
Ndio.
Kwa sababu katika moja ya waraka ambao aliutoa mwaka jana kipindi anazungumza na vijana, alisema wazi kabisa kwamba vijana nyinyi ni agent of change, kwa maana kwamba nyinyi ni wajumbe wa mabadiliko wa kidunia, kwa sababu kama unavyojua dunia sasa hivi ina vijana wengi zaidi. Kwa alikuwa anawataka vijana, cha kwanza watumie nafasi zao na sauti zao kuweza kupigania mabadiliko, watumie ushawishi wao na nguvu zao kuifanya dunia kuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Kwa hiyo makundi mbalimbali duniani, viongozi mbalimbali, nimemsikia kwa mfano Trump, wakina Mahmoud Abbas kule Palestina, kutazama wakina Emmanuel Macron kule Ufaransa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Tanzania, Mheshimiwa Ruto, wengi wanamtaja kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa ana championi wa amani, championi wa haki.
Ufaransa.
Kwa hiyo dunia imepoteza kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa. Kanisa Katoliki limepoteza kiongozi ambaye alikuwa anaendeleza hizo falsafa na mila za Kanisa Katoliki.
Tutakapopata muda tutaendelea kuzungumza. Najua wengi pia mna shauku ya kufahamu yale ambayo yatakuwa yakijiri kwenye utaratibu wake kumpata kiongozi mpya, lakini pia utofauti utakavyokuwa.
Ya kijiri, yes, utaratibu wa kumpata kiongozi mpya.
Ukumbuke kwamba miongoni mwa taarifa ambazo zimetajwa ni yeye kuchagua namna ambavyo atapumzishwa. Alieleza mapema, japo si taarifa rasmi ambazo zimechapishwa katika kurasa rasmi. Tunafahamu kwamba taarifa zinazomhusu Papa basi zinatoka Vatican, lakini imekuwa ikielezwa na kuripotiwa kwamba yeye alishaeleza mara kadhaa kuhusu utaratibu na namna ambavyo atataka kuzikwa kinyenyekevu, hatataka kukwezwa. Kama kupata taarifa hii siku ya jana Jumatatu ya Pasaka, ilitangazwa kifo cha Papa Francis ambaye alitajwa kufariki siku ya jana Tarehe 21 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 88. Mchungu, Papa Francis ni kiongozi wa kwanza, ameibeba historia kuwa kiongozi wa kwanza mkuu wa kanisa Katoliki kutoka nje ya bara la Ulaya. Pengine haya yote anayoyafanya ni yeye kuonesha umadhubuti wake, kwa sababu pengine watu ni jambo jipya, hakuwahi kupatikana kiongozi kutoka nje ya bara la Ulaya. Yote anayoyafanya labda ndio kwa sababu ya yeye kutoka hivyo kuwa nje, au ilikuwa inambeba kiasi gani yeye kuwa kiongozi ambaye hakuwa na asili kama ambavyo viongozi wenzake waliopita nyuma?
Yes, ni kiongozi ambaye ukimtazama anatoka katika taifa la Argentina. Na Argentina ni taifa ambalo tunasema lipo katika Global South, ni watu katika nchi zile za kusini ambazo zinazoendelea.
Kusini.
Kwa hiyo ukitazama kwa mfano matamshi yake mengi na hotuba zake nyingi zilikuwa kama za kuweza kuwatetea watu wa tabaka mataifa ambayo kimsingi yanaendelea. Kwa hiyo maoni yake kuhusu Afrika, maoni yake kuhusu Palestina, maoni yake kuhusu nchi ambazo zinaendelea ilikuwa inatajwa kwamba ni mtetezi wa wanyonge, ni mtetezi wa haki. Lakini vile kisa ukiangalia kwa mfano majina maarufu ya mapapa ambao wanachagua wenyewe, anakuwa na jina lake, lakini akichaguliwa anapata fursa ya kutaka kuitwa kwa jina gani.
Jina gani?
Kwa mfano Papa Francis alikuwa ni papa huko miaka nyuma iliyopita. Anatajwa katika unyenyekevu, huduma kwa maskini, upendo kwa mazingira na wanyama. Kwa wote
Yaani kwamba kwa nini hapo kwamba alishawahi kuwepo papa alikuwa na jina hilo.
Yes. Yes. Huko Mtakatifu Francis wa Asisi miaka mingi iliyopita, karne nyingi zilizopita. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mnyenyekevu, lakini alikuwa ni huduma kwa, alikuwa anatoa huduma kwa maskini, lakini pia alikuwa na upendo kwa wanyama na mazingira. Kwa hiyo papa akichaguliwa huwa akichagua jina lake anakuwa na sadifu yale matendo ya wale mapapa ambao kanisa Katoliki wamewachagua kama ni watakatifu. Kwa mfano, angalia kwa mfano Papa Benedict kwa mfano.
Ndio.
Alikuwa anahimiza maadili ya Kikristo, sawa? Alikuwa ni ukweli, imani, utulivu na mafundisho ya kanisa. Kwa mfano Papa John Paul ni mtu ambaye anatajwa alikuwa ni mageuzi ya kanisa, safari za kimataifa, uinjilishaji. Lakini Papa Leo kwa mfano alikuwa anatajwa kwamba ni simba wa kanisa. Alikuwa ni kiongozi ambaye ni jasiri kwenye kutoa masuala mbalimbali ya kimataifa. Gregory kwa mfano alifanya mageuzi ya kanisa na kuanzisha Ukristo. Kwa hiyo kuna mapapa ambao kanisa Katoliki wameweka kama kanisa utaratibu wao, wale kiongozi mpya ambaye atachaguliwa huwa anachagua jina na anasadifu yale matendo ambayo papa aliyopita alishawahi kufanya.
Jina aliyaishi.
Kwa hiyo Papa Benedict ukimtazama ni kweli tunaona unyenyekevu wake, tunaona kwa mfano kupigania maskini, kupigania haki na kiongozi wa mazingira. Na tangu kipindi katika uhai wake alikuwa akialikwa kwa mfano. Akialikwa kwa mfano katika Umoja wa Mataifa, alivyohutubia kwenye bunge la Marekani mwaka 2015, kwenye vikao vya G7, G20, alikuwa na huo ujumbe wa kupigania haki za watu wa chini, kupigania mazingira, vile vile kuiambia dunia kwamba amani ni tunu ya msingi, lazima tuweze kuilinda. Kwa hiyo maisha yake, nafasi yake kama kiongozi wa kanisa, ni kiongozi ambaye atakumbukwa sana katika udhana za unyenyekevu, haki, kupigania amani na kuwa sauti kwa tabaka la wanyonge na tabaka maskini.
Mimi nafahamu kwa mujibu wa taarifa ambazo nilisoma kwenye vyanzo vyangu, kuna makardinali ndio wenye sifa sasa ndio ambao wataenda kumchagua kwa mujibu wa utaratibu wa kanisa Katoliki. Nafahamu katika makardinali 200 na ambao wapo, utaratibu ni kwamba sifa za watakaoingia kwenye uchaguzi au kinyang'anyiro ni wale ambao wana umri chini ya miaka 80, sehemu nyingine wananukuu miaka 81, lakini 80 inatajwa zaidi kwamba hao ndio watakuwa kwenye nafasi ya kushika nafasi hiyo. Papa Francis hakutoka nje ya Ulaya, pengine kuna nafasi huenda ikatokea.
Kwa nchi za Kiafrika.
Umenielewa? Asante. Asante, umesema wewe.
Yes, kwanza kuna kardinali kutoka Ghana anatajwa kwamba amekuwa ni kiongozi ambaye mwenye ushawishi sana kutokea Ghana, na amekuwa akihudumu kama mkuu wa ofisi ya Vatican na idara ya maendeleo ya binadamu kwa muda mrefu sana. Huyu kiongozi anaitwa Kardinali Peter Turkson kule katika nchi ya Ghana. Ni kiongozi mwandamizi sana kwenye kanisa Katoliki. Sasa Nimeona kuna vyanzo vingi wamekuwa wakimtaja kwamba yes, amekuwa akimtaja kwamba nafasi yake ya ushawishi wa kimataifa juu ya haki za kijamii, mabadiliko ya tabia nchi.
Mtaja na mimi ndio maana nimekuuliza.
Lakini vile vile amekuwa ni mkuu wa ofisi ya Vatican, idara ya maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wamempa nafasi huyu kardinali kutoka Ghana kwamba anaweza kuja kumrithi Papa Francis. Lakini vile vile kuna Kardinali Luis Antonio kutoka Ufilipino, huyu anatokea kule Asia sasa. Na kama unavyojua, kwa mfano kanisa Katoliki likipata papa kutoka Afrika litazidi kuongeza ushawishi wake katika nchi za Kiafrika, kwa sababu Afrika ni bara ambalo lina watu bilioni 1.4.
Kabisa.
Na kanisa Katoliki kama unavyojua ni kanisa kongwe na limekuwa lina historia kubwa katika nchi za Ulaya. Kwa hiyo kupata huyu kardinali ambao anapigiwa chapuo kutoka Ghana na ameshika kwenye idara nyeti za maendeleo ya binadamu, inaweza vile vile kaongeza ushawishi vile vile mkubwa kwa watu katika nchi za Kiafrika. Vile vile ni historia katika nchi za Kiafrika kwamba na siku moja bara la Afrika limepata kiongozi mkubwa kwenye taasisi kongwe, taasisi maarufu kama kanisa Katoliki.
Mkuu Katoliki.
Kwa hiyo sasa tunasubiri kuona utaratibu wa kanisa yenyewe jinsi utakavyokuja, kwa sababu ni siku 20 kutokea sasa Papa alivyofariki, watakuja na kuchagua kiongozi mpya wa kanisa, kwa sababu na ukiangalia imekuwa inatengeneza succession plan. Yani ameondoa kiongozi mmoja, lakini kwa sababu kanisa lina utaratibu wake ambao umerithiwa kuanzia miaka mingi ambayo iliyopita. Kwa hiyo ni kanisa ni utaratibu ambao ukiutazama umeonyesha hiyo tunasema succession plan, yani mpango wa kuweza kuachia madaraka na kurithisha madaraka katika watu wengine.
Haya ni saa 1:56. Asante kwa wengi ambao waendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Tuendelea kutoa pole kwa kifo hiki, ni msiba mkubwa, lakini wengi wanaisubiri. Mambo ndo yalivyo, tunalia huku kwa sababu hapa mambo mawili kwa pamoja yanatokea, kiongozi mpya na mazishi pia. Kwa hiyo kutakuwa kuna zoezi la kumpumzisha Papa Francis, lakini pia wengi wana shauku ya kusubiri ule muda wa moshi mweusi na moshi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tangu mimi nakuwa kwenye historia vinakuwaga na mvuto mkubwa sana.
Mweupe.
Kama hujai kupata nafasi Gen Z ndo kwa mara ya kwanza unaona, basi itakuwa habari kubwa inakuwepo mara nyingi, namna ambavyo ule moshi mweupe unasubiriwa kwamba tayari waliokuwa ndani ya chumba cha siri Vatican wamempata papa mpya, maana si mrithi, papa mpya, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki.
Kujua.
Asante kwa kuendelea kukaa pamoja na sisi, endelea kutuandikia ujumbe na wewe pia kutokea huko uliko, kama una swali kidogo. Huyu mchungu msimwone hivi, amepita mambo mengi huyu. Umewambia kwamba baba uliwahi kupita kidogo kwenye upadre? Umewambia?
Kwamba
Uliwahi kupita. Alafu mimi na bahati ya kupata marafiki, nilikuwa na rafiki yangu mwingine nani?
nilikuwa nataka kusomea upadri.
Sema ukweli au nimekusingizia? Ilikuwa ndoto yako?
Kisa bwana.
Sema.
Mbona umeuliza swali gumu sana?
Sema kama ilikuwa ndoto yako au nimekusingizia.
Kwa nini umesema hivyo?
Ilikuwa ndoto yako haikuwa? Ashindwa kujibu maskini yangu. Alishindwa. Mambo haya magumu. Ndio hivyo. Mambo haya yanatokea, lakini yote juu ya yote tunaendelea kuwaheshimu sana viongozi wa dini na namna ambavyo wao unajua ile unatoa sadaka maisha yako. Na ilikiwa tuwe na kiongozi, tuwe na padri hapa tuzungumze naye kuhusu hiyo. Unajua wao pia tumefiwa wote, lakini kuna watu wamefiwa zaidi, kwa sababu wao maelekezo walikuwa wanatoa kwa kiongozi huyo mkuu na vitu vingine kama hivyo.
Oh, yes.
Basi mchungu, kijana mwenzangu ambaye ulipata mafunzo kidogo ukashwa, pole pia kwa msiba huu. Sawa, tupo hapa na tutakuwepo mpaka saa 3 kamili za asubuhi. Tuendelea kusisitiza kutoa pole pamoja na yote tunayozungumza hapa kidogo, lakini mioyo yetu pia ina uchungu kumpoteza Papa Francis. Tunarudi.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi.